Kwa jina la na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Naomba tukae. Katika adhimisho la misa hii takatifu tuungane na wenzetu kwa nia binafsi kuwaombea na kuwakumbuka ndugu zao marehemu. Naombea marehemu Abel Kunguru, Beata Kunguru, Linus Kunguru, Teresia Komba, Eutropia Nyanguru, Nazarius Mhagama na ndugu wote marehemu, imeombwa na familia ya Kunguru. Mwombea Padre Vitus Kapinga na ndugu zake marehemu, pia kuwaombea afya njema watawa wote wa kike na wa kiume wanaohudumu jimbo la Mbinga, imeombwa na familia ya Norbeta Kapinga. Mwombea marehemu Francis Ndunguru, Martina Ndunguru, Quirinus Ndunguru, Teresia Mahua, Atanas Ndunguru na Consolata Ndunguru, imeombwa na wanafamilia. Marehemu Chairman Komba, Margaret Komba, Martin Komba na marehemu wote wa ukoo wa Mpapila na Komba, imeombwa na Filomena Komba. Marehemu Ewa Nyandindi imeombwa na Jumuiya Mtakatifu Petro Mtume. Marehemu wote wa ukoo wa baba na marehemu wa ukoo wa mama imeombwa na familia ya Mary Ngondi. Marehemu Ingrid Nyangali, Andres Nyangali, Martha Ndunguru, Karistus Mapunda na Madolena Komba imeombwa na familia. Ya marehemu Richard Magaka, John Max, Pascasia John, Felix John na Adolfina John imeombwa na familia. Marehemu Laurent Milinga, Filomena Milinga, Joseph Milinga, Justina Kowero na Theodosia Milinga imeombwa na Hermina Milinga. Marehemu Daudi Nombo, Fortuna Ndunguru, Filomena Nombo, Magna Tilia na David Ndunguru imeombwa na Hermina Milinga. Marehemu Leonard Xavier Komba, Agnes Kapinga, Dafrosa Komba, Xavier Komba na Teresia Kapinga imeombwa na Herodiana Komba. Kuomba mafanikio mazuri katika mtihani wa kidato cha pili, mtoto Rehema John imeombwa na wanafamilia. Marehemu Marco Masungu, Celestia Mamali, Dafrosa Mtweve, Joseph Komba na marehemu wote wa ukoo wa Masangu na ukoo wa Ngamali imeombwa na familia. Kuomba huruma ya Mungu imeombwa na wanafamilia. Kuomba afya njema na mafanikio katika kazi na mitihani ya kidato cha nne, mtoto Hairi Nombo na Simoni Nombo imeombwa na wazazi wake. Tumshukuru Mungu kwa mema yote aliyomtendea katika maisha imeombwa na Amina Nguru. Kuomba mafanikio mazuri ya mtihani wa kidato cha pili, mtoto Jimmy Ngunda imeombwa na wazazi. Kumshukuru Mungu kwa kutimiza ahadi yake, pia kuomba baraka katika kazi yake imeombwa na Mkristo mmoja. Kumshukuru Mungu.
89 jimbo letu la Mbinga lilifunga mkataba wa kimahusiano na jimbo la Würzburg huko Ujerumani. Tarehe hiyo ni kesho kutwa tu, manake sasa tunatimiza miaka 35 ya mahusiano kati yetu na jimbo la Würzburg Ujerumani. Kwa kung'amua hilo, safari niliona tufanye maadhimisho ya miaka 35 ya udugu kati ya Mbinga na Ujerumani Dominika ya leo, nikilenga ujio wa wageni wetu hawa mnaoona mbele kutoka Ujerumani, lakini pia kutoka Brazil. Na kuelekea siku ya leo, basi Iomba idara ya vijana, utume wa vijana, kama inawezekana basi tuazimishe kwa michezo na ngoma mbalimbali kutoka kwa vijana. Na hivi vijana wetu Uvikambi toka mwezi wa 5 wamekuwa katika maandalizi ya siku ya leo, na leo wanafikia kilele chake cha maadhimisho haya ya miaka 35 ya udugu kati ya jimbo letu na jimbo la Würzburg. Ninawaombeni waumini wapendwa, tushikamane katika sala kuomba mahusiano haya yadumu na yawe yenye tija kwa pande zote mbili. Na naposema yenye tija, tija zaidi kwa maisha ya kiroho. Na ndivyo mkataba ule unavyosimama kwamba majimbo haya mawili yataishi yakihusiana kwa pamoja kwa ajili ya wokovu wa roho za watu. Tumpigie Mwenyezi Mungu makofi kwa sisi kutuwezesha kufikia miaka hiyo. Lakini pia tuwakaribishe wageni wetu kwa makofi, wametembelea na tunasherehekea pamoja siku ya leo. Makofi kwa viongozi wetu hao. Utambulisho tutafanya baada ya misa tutakapokuwa na program huko nje, na kidogo baada ya misa kabla baraka tutafanya utambulisho kidogo zaidi sana, tutatambulishana huko nje. Na sasa tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nani ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana. Mungu Mwenyezi aturumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Wa milele, utuongezee imani, matumaini na mapendo, utuwezeshe kuyapenda unayoamuru, ili tustahili kupokea unayoahidi. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Yeremia. Yeremia sura ya 31 mstari wa 7 hadi wa 9. Bwana asema hivi: Mwimbieni Yakobo kwa furaha, mkampigie kelele mkuu wa mataifa. Tangazeni, sifuni, mkaseme, E Bwana, uwaokoe watu wako, mabaki ya Israeli. Tazama, nitawaleta toka nchi ya kaskazini na kuwakusanya katika miisho ya dunia. Na pamoja nao watakuja walio vipofu na hao wachechemeao, mwanamke mwenye mimba na yeye pia aliye na utungu wa kuzaa. Watarudi huko jeshi kubwa. Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka. Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli, na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu. Neno la Bwana. Ndipo mataifa waliposema, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi.
Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, Muiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, Jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, Wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, Enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa Kristo, tumaini letu inapendeza, nduka pamoja, vijana Uvikambi mpo? Ndugu zangu wapendwa, katika jamii yetu ya sasa kuna idadi kubwa ya watu ambao hawatiliwi maanani, hawapewi thamani, hawaelekezewi umakini. Wanaweza kuwa wale ambao hawana makazi au wale ambao hawana ajira, lakini pia wazee na makundi mbalimbali yaliyorasimishwa na kuwekwa katika nyumba au vituo maalum vya ustawi wa jamii kama vile vituo vya yatima, vituo vya walemavu, watoto wa mitaani au wale ambao wamo katika mazingira magumu na hatarishi kwa namna moja au nyingine. Makundi hayo mara kwa mara tunaelekea kuyasahau, tunaelekea kuto kuyapa thamani inayotakika. Na kwa nyongeza, wako watu ambao hawana bahati, wako mazimbwezimbwe tu, wako magoigoi na hawana mvuto machoni pa watu. Makundi hayo yote mara nyingi yanasahaulika katika vipaumbele vya umakini na umanani. Ni rahisi sana kwetu kufuatilia na kuwakumbuka watu mashuhuri wa zamani katika maisha yetu, lakini pia kwa kiwango gani tunapata faraja na furaha mbele ya watu wenye uwezo, mbele ya watu wenye muonekano mzuri na mzito, au mbele ya watu wenye tija katika maisha yetu. Na kwa ajili ya kuhalalisha matabaka hayo katika jamii, wahenga walisema mkono mtupu haulambwi. Ndugu zangu wapendwa, katika liturujia leo Yeremia anaoneshwa kuongoza msafara wa mateka toka utumwani Babel, uhamishoni Babel, kuwarejesha makwao. Tunaelezwa katika msafara huo jeshi au kundi kubwa la vipofu, walemavu wanaochechemea na akina mama wenye miili iliyobarikiwa, na kati ya kina mama hao mmoja kati yao akiwa katika utungu wa kujifungua, ndio wanaokuwa mstari wa mbele. Huo ni uwakilishi wa makundi ambayo pengine hatuelekezi umakini kwa ukaribu.
Lakini hao katika safari ile ya kuwarudisha Israeli makwao wanaonyeshwa kuwa mstari wa mbele. Na ieleweke kuwa huyo Yeremia ambaye anaonyesha kuongoza watu hao kutoka utumwani Babel, kwa kweli anasimama nafasi ya Mungu, ni kiwakilishi cha Mungu. Ni Mungu mwenyewe anayeongoza hao watu kutoka utumwani Babel kwenda makwao. Kwa hiyo Mungu anatoa kipaumbele kwa watu au kwenye makundi yenye uhitaji maalum. Na tunaelezwa kuwa hao watasafiri huku wakilia, naye Yeremia akiwaongoza kwa maombi na kuwapitisha kwenye njia iliyonyooka na kwenye mapito ya maji, na kwamba hakuna atakayejikwaa katika msafara huo. Hapo tunakumbushwa kuwa Mungu wakati wote anaelekeza umakini, Mungu wakati wote anaelekeza umaana wa pekee kwa makundi yenye mahitaji maalum. Katika Injili tunamkuta mwombaji kipofu, mwombaji na kipofu, ambaye hakuna mtu ambaye alimjali, hakuna mtu ambaye alitoa umaana wakati wote alipokuwa anaketi kando ya njia akiombaomba. Na hiyo ni dhahiri hata katika jamii zetu. Watu kama hao hukaa kando kando ya njia, kando kando ya barabara kuombaomba, kwenye milango ya makanisa, kwenye milango ya ofisi mbalimbali kuombaomba. Watu hawawatilii maanani. Sasa katika Injili tunasikia huyo mwombaji kipofu akipaza sauti kwa kung'ang'ana kumlilia Yesu kwa kupayuka, akitaka msaada wake wa uponyaji. Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Yuko njiani. Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Licha ya kukemewa na kunyamazishwa na wengi, anarudia kupaza kilio chake kwa nguvu zaidi. Mwana wa Daudi ni rehemu. Mara mbili. Kundi la watu linamkataza nyamaza, yeye anapaza sauti. Na kwa mantiki hiyo, kundi hilo linatuwakilisha sisi ambao tunawapita watu ambao wana uhitaji maalum pasipo kuwapa umakini, pasipo kuwapa umaana. Yesu anaguswa na anamuinua na kumpa uwezo wa kuona. Hapo Yesu anakerwa na kuonja pamoja na wale walioachwa au kusetwa na jamii zao. Mwichuko ule wa Yesu kwa kilio kile cha mwombaji kipofu walau kwa namna fulani unakisiwa pia katika somo la pili, waraka kwa Waebrania, kwamba Yesu alifahamu maana yake nini udhaifu wa kibinadamu. Yesu alifahamu maana yake nini magumu au changamoto ambazo anazipata mwanadamu, na kwa hiyo alikuwa tayari kuwapokea na kuwachukulia kwa upole na huruma wale wote ambao walikuwa katika mazingira ya changamoto, ambao walikuwa katika mazingira magumu ya kero mbalimbali, ikiwa ni pamoja na maradhi ya kimwili na kiroho. Na sasa katika mpango wa Mungu katika Agano Jipya, watu ambao wanaachwa pembezoni mwa njia au wenye maisha magumu hawatasahaulika tena, wanabaki kuwa kipaumbele wakati wote katika mpango wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tunayo mengi ya kujifunza katika maandiko matakatifu leo hii. Labda tuone machache. La kwanza, ndugu zangu wapendwa, kwa namna moja sisi sote ni vipofu na sisi sote ni wanyonge mbele ya Mungu. Kila mmoja wetu ni kipofu, kila mmoja wetu ni mnyonge mbele ya Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu licha ya kuwa na afya zetu zilizokuwa sawasawa, hatuna uwezo wa kumwona Mungu ambaye anatuzunguka wakati wote kati yetu. Na mara nyingi hatuwezi kuiona namna ambavyo anavyotutakia sisi kumfuasa, na wala hatuoni ukuu na maajabu ya mwanga wa Mungu kati yetu. Tunajua kwamba Mungu yuko kati yetu, lakini hakuna mmoja wetu anayeweza kumwona Mungu kwa macho yake. Ni kweli sisi ni dhaifu, Ni kweli kuwa sisi ni fukara, sisi ni vipofu mbele ya Mungu, Mungu aliyekuwa Mungu wa mwanga. Lakini kwa upande mwingine sasa, kwa mfano, sisi tuko katika adhimisho la Ekaristi Takatifu. Ni katika adhimisho la Ekaristi Takatifu tunakutana na Yesu. Ni kanisani mahala ambapo tunakutana kuongea na Yesu. Lakini wako wenzetu ambao pamoja na kujua Yesu anapitia upande wetu kwa namna ya Ekaristi Takatifu na kanisani, bado hatuoni kwamba ni lazima tusogee na kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Wengi wetu wamebaki majumbani wakijua fika kwamba leo inatakiwa waje kanisani, wakijua fika kuwa leo wanakutana na Yesu kanisani, Yesu ya Ekaristi Takatifu, wakijua fika leo wanaonana Yesu wa maandiko matakatifu, Yesu wa neno, lakini wanabaki nyumbani, hawataki kujongea pamoja na wenzao na kulia kwa kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi ni rehemia. Rafiki yetu huko Yeriko aliposikia kuwa kuna vurugu mechi ya mwana wa Daudi kupita Yesu, akapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alijua kuwa Yesu anafika upande wake, Yesu anapitia njia yake. Kwa hiyo kwake ilikuwa ni fursa, kwake ilikuwa ni fursa, fursa ambayo ameikosa kwa muda mrefu kwa sababu ya unyonge wake, kwa sababu ya ulemavu wake. Anapoipata fursa hiyo, anapaza sauti, mwana wa Daudi, mwana wa Mungu ni rehemu. Licha ya kukemewa, licha ya kunyamazishwa, bado aliendelea kushupaa kuomba Yesu mwana wa Daudi amrehemu. Sisi tunaokaa majumbani tukijua fika kuwa Yesu anatufikia sisi upande wetu, mwelekeo wetu kanisani, mwelekeo wetu kwa Ekaristi Takatifu, tunafikiri nini? Tunafikiri kwamba tu wakamilifu, tunajitosheleza kwa kile ambacho tunacho, labda mali. Tunafikiri kuwa tumejitosheleza au tumetimia kwa jinsi vile tulivyo na yale tunayomiliki. Lakini nabii alikuwa na maneno makali kwa watu kama sisi ambao tunaridhika na hali zetu pamoja na vitu tunavyomiliki, kama tunavyosoma katika kitabu cha Ufunuo. Nabii anasema, kwa wanaosema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uuchi, na kupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, upate mavazi meupe ili upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Hapo mwandishi wa Ufunuo anatueleza sisi kila mmoja wetu pamoja na majigambo yetu ni kipofu, ni mnyonge, anapungukiwa. Na tunaweza kuzisitiri tu pale ambapo tunamsogelea Mungu na kuvipata vitu vilivyotakaswa, vitu vilivyosafishwa kutoka kwake, na hivi kujisitiri sisi katika utupu wetu. Kila mmoja wetu ni kipofu na kila mmoja wetu ni mnyonge mbele ya Mungu. Na kwa hiyo yatupasa kuchukua kila jitihada ya kuona Mungu anatujia katika mwelekeo gani, na sisi tutafute fursa hiyo na tena kupaza sauti kumwomba Mungu aturehemie, aturumie, tupate unafuu katika maisha yetu. Lakini la pili, ndugu zanguni, unyonge na ulemavu katika maisha ya kijamii na kiroho sio kukosa thamani mbele ya Mungu na jamii. Ulemavu, unyonge si sababu ya kukosa maana au thamani mbele ya Mwenyezi Mungu au mbele ya jamii. Licha ya changamoto na magumu tunayopitia maishani, tukiwa na imani thabiti, iliyo sahihi kwa Mungu na utambuzi wa Mwokozi ambaye kila muda anatujia, bado tuna fursa ya kuwa wafuasi wazuri, lakini pia wachangiaji wazuri katika maendeleo ya jamii. Bartimayo wa Yeriko, licha ya unyonge wake, licha ya upofu wake, na licha ya kuwa hakuwa na jina, mmesikia katika Injili muhusika ambaye ni mwombaji kipofu anaelezwa kuwa ni mwana wa Timayo, manake Bartimayo. Kwa maneno mengine hakuwa na jina, hakuwa na jina. Hivi aliteseka sababu ya ulemavu wake, lakini katika jamii pia aliteseka, hakuwa na jina, manake hakuwa na maarufu wowote. Licha ya kuwa hakuwa na jina, anajulikana tu mwana wa Timayo, Bartimayo. Lakini kwake haikuwa sababu ya kukata tamaa kwamba sina thamani katika jamii na sina jina katika jamii, ninakosa thamani mbele ya Mungu. Hapana. Au ninakosa thamani katika jamii. Hapana. Katika kionjo hicho Bartimayo anajikaza, anajisikia kuwa na matumaini na imani katika Yesu Kristo kwamba ana thamani mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini pia anaweza kuwa na thamani katika jamii, na hivi anapaza sauti yake apate kuponywa. Na kweli Mungu anamwelekezea uponyaji, Yesu anamwelekea uponyaji. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku tusikate tamaa pale tunapokabiliana na maisha magumu. Tusikate tamaa pale tunapokabiliana na changamoto mbalimbali. Haina maana ya kupoteza mbele ya Mungu. Haina maana ya kupoteza mbele ya jamii. Kionjo hicho ndicho kilichompa nguvu na ujasiri wa kuthubutu kupaza sauti na kumlilia Yesu mbele ya kadamnasi ndugu yetu Bartimayo. Wakati Yesu alipomuuliza, wataka nikufanyie nini? Bartimayo alikuwa bayana pasipo kumung'unya lugha, mwalimu wangu, nataka kuona. Kwa sababu ya uthabiti wake wa imani na kwa sababu ya ujasiri wake wa imani na matumaini makubwa katika Yesu na hamu yake kubwa ya kuwa mfuasi wa Yesu, mwombaji kipofu Bartimayo alielezwa na Yesu, enenda zako, imani yako imekuponya. Tunasikia katika Injili, mara akapata kuona, akawa mfuasi wa Yesu. Yule aliyekuwa mwombaji kipofu anapona, sasa anakuwa na tija mbele ya Mungu, sasa anakuwa na tija mbele ya Yesu, mfuasi wa Yesu, anaendeleza kazi ya Yesu ya kuhubiri matendo makuu ambayo Mungu amemtendea katika maisha yake. Lakini tatu, ndugu zangu, na kwa namna pekee wapendwa vijana, sisi vijana tunaweza kuwa kina Bartimayo. Tunaweza kuwa watu ambao hatuna majina maarufu, sio mashuhuri katika jamii na pengine kuachwa, na kwa kiwango kikubwa tabaka lenu halijapata umakini wa pekee wa maana sana, halijapata umakini wa maana sana. Ndio maana tuna kundi kubwa la vijana ambao wanahaha huko na huko, ambao wanaingia katika maisha ambayo si maadilifu, ulaji bangi, madawa ya kulevya. Ni kwa sababu ya kutokupewa umakini, kwa sababu ya kutokupewa umaana. Tunaweza kuwa kina Bartimayo wengine ambao hatupewi umaana, hatupewi thamani. Lakini pia tunaweza kuwa wale ambao tunajidai kuwa ni wazima, hatuna ulemavu wowote, hatuna upofu wowote, tunaweza kuwa vile. Lakini tatu, tunaweza kuwa wale ambao wanawanyamazisha wengine wasimwendee Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya uponyaji kwa tabia zetu. Kwa tabia zetu tunaweza kuwa kina Bartimayo, tunaweza kuwa wale ambao tunawasaidia wengine wamwone Yesu, lakini tunaweza kuwa wale ambao tunawazuia wengine wasimkutane na Yesu ili wapate uponyaji. Lakini pia hata sisi watu wengine, waamini wengine, tunaweza kuwa katika makundi hayo matatu. Tunaweza kuwa kina Bartimayo, wanyonge, wenye upofu wa aina aina, kimwili na kiroho. Lakini tunaweza kuwa wale ambao Tunaweza kuwapeleka au kuwasaidia wenzetu waliokuwa wanyonge na wenye ulemavu kwa Yesu wapate uponyaji. Lakini kwa upande mwingine tunaweza kuwa vikwazo kwa wenzetu wasimwone Yesu kwa ajili ya kupata uponyaji. Katika mazingira kama hayo, kila mmoja wetu anapewa mwaliko wake. Kila mmoja wetu anapewa mwaliko wake. Kwa wale ambao tunasikia ni wanyonge, hatuna maana, tujipe moyo kama Bartimayo, tukaze roho zetu, tujitokeze pasipo kuona aibu, pamoja na mapungufu yetu, pamoja na madhaifu yetu, kuomba rehema ya Mwenyezi Mungu. Mungu aturehemie, Mungu atusamee katika mapungufu yetu, Mungu atujalie afya ili hatimaye tuwe wafuasi wake waliokuwa hai. Lakini kwa upande wa pili, tuwe pia wasaidizi kwa wenzetu, wakarimu kwa wenzetu, kama vile wale ambao waliambiwa na Yesu, mwambieni aje, mwambieni afike kwangu, wakampelekea ujumbe wa Bartimayo. Bwana anasema inuka uende, anakuita. Na tunapoitwa mara moja tunyanyuke kama alivyonyanyuka Bartimayo. Alinyanyuka mara akaacha nguo yake akatupa huku. Haisemi kwamba alimwendea Yesu alikuwa uchi, lakini anasema alitupa nguo yake mara moja akamfuata Yesu. Maanake nini? Mara moja tunapoitwa kwa njia mbalimbali, wakiwamo majirani zetu, tuachie yote na kumfuata Yesu, kuna tija. Lakini tatu, tusiwe kipingamizi kwa wenzetu wanaotaka kumwona Yesu, wanaotaka kumkuta Yesu. Tusiwe kipingamizi namna gani? Kwa maisha yetu. Maisha yetu yawe mazuri hivi kiasi kwamba yana mvuto wa kuwapeleka wenzetu kwa Yesu, na sio kunyamazisha hamu ya wenzetu kumwendea Yesu. Na hilo vijana mnaweza. Hilo vijana mnaweza. Kwanza mna nguvu za kutosha, afya mnayo, akili mzuri mnayo, na hata mbinu mbalimbali za kuwavuta watu mnazo. Kwa hiyo tumieni ujana wenu katika kuwapeleka wenzenu kwa Mungu. Tumieni nguvu zenu katika kuwapeleka ndugu zenu, majirani zenu kwa Yesu na kuwa wafuasi kwa Yesu. Kwa ninyi wenyewe kuwa mstari wa mbele kwanza. Badala ya kuzimisha hamu ya wenzenu, ninyi muwe wa kwanza, muwe catalyst, muwe chachu kwa wenzenu kuwapeleka kwa Yesu ili wawe wafuasi wake. Ndugu zangu ni wapendwa, tunashukuru leo hii kwa kukusanyika kwa mtindo huu. Tunaye Baba Askofu kutoka Brazil katika mzunguko wetu wa udugu. Tunaye Dom Kaptala ambaye ndiye msimamizi wa udugu kati yetu na jimbo la Würzburg. Tunao wawakilishi kutoka Ujerumani ambao wako mbele. Wote hao ni katika azma ya kuona kuwa tunashikamana, tunasaidiana katika ujirani mwema ili roho zetu zipate kuokoka. Na ndivyo mkataba ulivyokaa, kwamba sisi tunafunga mkataba pande zote tulizokuwa pamoja kwa lengo moja, roho za watu zipate kuokoka. Roho za watu zipate kuokoka pasipo kujali madhaifu yetu, mapungufu yetu, unyonge wetu, au nani ana utajiri kiasi gani, nani ana akili kiasi gani. Sote tutembee kwa pamoja. Na hayo ndiyo maisha ya sinodi, maisha ya kanisa la kisinodi: mshikamano, ushirika, kushiriki na umisionari. Na kitu hicho ndicho kinachoonekana katika mahusiano ya sisi na watu hawa wenzetu wanaowakilisha wamisionari Totonant Kilian na Colonat waliohubiri Ujerumani wakitokea Ireland, na sasa wao katika kutimiza miaka ya jubilei yao wakapanga na wao wafike kwetu ili waendelee kazi ya misionari. Sisi tuna sababu zote za kumshukuru Mungu na kuwaombea wenzetu ambao wamejipandikiza roho ya kimisionari ya kuwasaidia wenzao wapate kumfuasa Kristo. Lakini pia sisi wengine, kama nilivyosema, kila mmoja wetu lazima awe wakala, lazima awe misionari kwa mwenzake. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame tukiri kanuni ya imani. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye na kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato. Akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko. Akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama batizo moja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea kwa wafu na uzima wa milele ijayo. Amen. Ndugu zangu, kipofu alimwendea Yesu akamwomba amrudishie kuona. Yesu akamsikiliza akamwondolea upofu wake. E Baba wa mbinguni, tunakuomba.
Pokea ombi letu, pokea ombi letu Baba Mungu.
Pokea ombi letu, Baba Mungu, pokea ombi letu Baba.
Utufumbue macho ya imani ili tukutambue wewe katika mambo ya kawaida na kukufuata. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Okay.
Mambo mengi ya dunia yanatupofusha tusikuone na kukutambua kama Mungu katika matukio ya maisha. Utupe neema tukutambue wewe kama Mungu katika matukio ya maisha yetu ya kawaida. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Pokea ombi Mungu, pokea ombi letu Baba.
Utupe neema tuelewe kuwa
Na kutusimamia katika udugu wetu wa majimbo ya matatu, Würzburg, Mbinga na Brazil, ili wasimame imara na waangalie maslahi ya wokovu ya roho za watu wote. E Bwana. E Mungu Mwenyezi, ulimtuma mwana wako wa pekee atuondolee upofu wa mioyo yetu. Usikilize maombi yetu tupate kukuona wewe katika mwana wako Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Yangu na yenu kubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba uviangalie vipaji tunavyokutolea wewe Mwenyezi, ili tunayotenda katika utumishi wetu yawe hasa kwa ajili ya utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ndani yako tunaishi, tunajimudu na kuwa na uhai, na tukiwa katika mwili huu, si tu tunaonja kila siku matokeo ya wema wako, bali pia tayari amana ya umilele. Kwa vile tunayo malimbuko ya Roho yule ambaye kwa njia yake alimfufua Yesu katika wafu, tunatumaini kwamba fumbo la Pasaka liwe kwetu la milele. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu, tukiimba kwa shangwe na furaha bila mwisho.
Mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso bispo e irmão Dom John, comigo, seu indigno servo, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo.
Gedenke unserer Brüder und Schwestern, die entschlafen sind, in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Nimm sie und alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sie dich schauen von Angesicht zu Angesicht. Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird, in der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln, mit Kilian, Kolonat und Totnan und mit allen, die bei dir Gnade gefunden haben von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn Jesus Christus.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, Wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake Mungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Ee Bwana yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ufalme na
E
Bwana Yesu Kristo, aliambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu na wapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani moja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoa dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili, lakini sema neno tu na roho yangu. Tamaa. Ee Yesu, mkate wa mbingu na mtama, uje kwangu ndio uzima na haki yangu. Uje chakula cha roho yangu itie imani. Uje mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi zangu. Uje mganga wa roho, uponye udhaifu wangu. Uje Yesu na imani. Amen.
Wetu tuzitweke bendera zetu.
Sakramenti zako zitimize ndani yetu yale zinayomaanisha, ili hayo tuyatendayo sasa katika mafumbo tuyafahamu katika ukweli wake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi tusikilize taratibu za kama Dominika zingine. Sala yao. Ee Mungu, wewe ni mwema kila wakati, Umewajalia watumishi wako hawa riziki kutoka katika kazi zao mbalimbali. Yote wamepata kutoka kwako, wameleta mbele yako shukrani zao za dhati kwa wema wako, wakitambua kuwa wewe ndiwe asili ya upendo, wema na ukarimu. Umewajalia wanao fadhila ya upendo, wema na ukarimu. Tazama wanao hawa sasa wanaleta matoleo yao kwa moyo wa radhi, kama shukrani yao kwa baraka ulizowajalia. Wametekeleza kwa vitendo maelekezo yako unayotoa katika maandiko matakatifu. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Tunakuomba Baba, uzibariki shukrani hizi na uwazidishie baraka zako katika maisha yao. Bariki biashara zao ndogo ndogo na kubwa, kazi zao za shambani, viwandani, ofisini. Bariki familia zao, wabariki katika taasisi mbalimbali wanazotumikia. Ulinde mali zao zisipatwe na maafa yoyote, na pia wakinge na hatari za kiroho dhidi ya muovu Shetani, na ukafanyie wepesi katika magumu yote watakayokumbana nayo katika maisha yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu la Würzburg pamoja na jimbo ndugu la Brazil. Kwa hiyo mbele yetu kwanza nitambulishe mgeni wa historia ya udugu ambaye ametumwa na jimbo ndugu la Ujerumani walioanza udugu huo kutoka mwaka 1989, Mheshimiwa sana Baba Albin Kramer. Baba Albin, please stand up. Thank you very much. Baba Albin ndiye anayesimamia mahusiano ya kidugu kati ya jimbo la Ujerumani Würzburg na sisi na wenzetu wa Brazil. Sisi tulianza kwanza Jerumani, Würzburg na Mbinga tulianza kwanza, na 2014 wakaingizwa wa jimbo la Obidos huko Brazil. Mimi binafsi nimekuwa nikiendaenda karibu kila mwaka Ujerumani, lakini pia 2023 nilibahatika kwenda Brazil, Obidos, kutembelea katika mahusiano haya, na bila shaka sasa tutaendaenda mara kwa mara, na si mimi tu, hata nyinyi ndugu zangu waumini. Na tayari tumeshaanza kupanga mikakati ya kupeleka baadhi ya ndugu, baadhi ya vijana huko Brazil wakajifunze Kiportugizi kwa ajili ya mahusiano na wamisionari wanapofika toka Brazil kuja kufanya kazi katika jimbo letu, tayari wao wana watu wanaoweza kuzungumza Kiportugizi. Kwa hiyo kwa upande wa Brazil napenda kumtambulisha mheshimiwa sana na ndugu yangu wa karibu, kaka yangu wa karibu, Baba Askofu Yohanes Bernardo Mkapuchini. Karibu. Would you kindly stand up? Leo misa imekuwa ya kimataifa. Mmesikia mimi mswahili mwenzenu nikiazimisha misa kwa Kiswahili. Mmesikia mzee Bernardo akiazimisha misa kwa Kiportugizi, Kireno. Mmemsikia Baba Albin akiazimisha misa kwa Kijerumani. Hakika Mungu ni mkuu na Roho Mtakatifu anafanya kazi yake. Tupige makofi kwa Mungu. Pamoja na wazee hawa ni ujumbe waliotanguzana nao. Wa kwanza kabisa ni Burkhardt ambaye kwenu anajulikana kuwa Burkhardt Kapinga. Hebu simama. Huyu ni Mjerumani robo na Mswahili robo tatu. Huyu hapa. Kwa hiyo ni Mswahili Swahili tu, amekaa Kiswahili Swahili tu bwana. Mnamfahamu, amekaa kati yenu kwa muda mrefu tu hapa Mbinga, na baadhi yenu mnafahamiana binafsi.
Lakini pia tunaye mkurugenzi wa vijana jimbo la Würzburg ambaye ni mwambata wa Uvikambi, kule ni CIOT, Mheshimiwa Christopher Hipe. Would you kindly present and greet them? Huyu ni mkurugenzi wa vijana kule Ujerumani kama alivyokuwa Whitney hapa jimboni Mbinga. You are most welcome. Herzlich willkommen. Halafu tuna mkurugenzi wa vijana kutoka jimbo dugu la Brazil, Obidos, Mheshimiwa sana Rafael. Please, Rafael. Huyu anazungumza Kireno lakini si Mreno, ni Mbrazil. Lakini tunaye pia Mheshimiwa mwanamawasiliano kutoka jimbo ndugu la Ujerumani ambaye ndiye anashughulikia kufanya coverage, maandishi kwa matukio yanayotokea hapa Mbinga na kuyapeleka Brazil na kuyapeleka Ujerumani. Na huyu ni Dada Kerstin. Dada Kerstin, would you like to stand and greet the audience? Lakini pia pamoja na hao tunao ndugu zetu vijana wanaofanya kazi ya kujitolea, wamemaliza high school, wanasubiri kwenda university. Kama sisi tunavyoenda jeshini kabla ya kwenda chuo kikuu, wao wanachagua kwenda jeshini au kwenda kujitolea nchi fulani, kazi za kijamii. Sasa kwetu hapa tunao wanaojitolea. Tunao wanaojitolea hapa jimboni, kuna Yakobo na dada Monica Johanna. Alafu tuna vijana ambao wametembelea Yakobo na Johanna kutoka Hanga wakaja hiyo, na wengine kutoka Litembo. Dear volunteers, would you like to stand up and greet the audience, please? Okay. Okay. Hawa ni ndugu zetu wanafanya kazi pamoja nasi hapa Mbinga, wengine Litembo na wengine Hanga, na wametawanyika Tanzania huko na huko. Ni sehemu ya mafunzo yao, ni sehemu ya malezi yao. Kabla hawajaingia chuo kikuu, lazima waende jeshini kujitolea au kwenye kazi yoyote ya kijamii, social work. Na kufuatia utambulisho huo, Mheshimiwa Albin, Dr. Dom Kapitula Albin, na Mheshimiwa Baba Askofu Yohanes Bernardo, before us are also some youth. How many number? How many number? 450, representing their fellows youth from their parishes. And so I'd like to present them to you in terms of deaneries. In terms of deaneries, Father Whitney, the director of the youth, will come here and introduce the youth to you in terms of deaneries. Father Whitney, please, would you come before and then introduce the youth in groups of deaneries.
Asante sana. Tutasimama dekania mbili mbili. Wasimame vijana toka dekania ya Kigonsera na Rwanda. Naomba msimame mpunge mikono. Naomba tuwapigie makofi dekania mbili mbili. Tunaposema dekania manake ni parokia zile zinazotengeneza dekania. Wasimame wanauvikambi toka dekania ya Lituhi na Mango. Wa Mwambao tafadhali, vijana wote wa parokia za Mwambao, asante sana. Wasimame vijana wa kutoka dekania ya Tingi na Maguu. Msimame, mpunge mikono. Naomba tuwapige sante. Wasimame vijana toka dekania ya Mkumbi na Mbinga mjini. Asante sana. Wasimame vijana toka dekania ya Liparamba. Naomba Tuwapigie makofi. Basi sasa naomba kwa pamoja msimame wanauvikambi wote mliopo humu ndani. Wanauvikambi wote tuliopo hapa tusimame, naomba tuwapigie makofi. Asante sana.
Hayo tunayo yafanya leo na kuonesha kwenu leo yanaakisi kanisa letu ni moja takatifu Katoliki la nani? La mitume. Nitaomba waimbaji waniimbie wimbo ule tunajivunia kuwa Katoliki, baada ya kuwatambulisha dada zangu volunteers ambao wanafanya kazi katika nyumba ya wa Vincent masista wetu. Volunteers from the Vincentian Sisters, please. Volunteers from the Vincentian Sisters. Okay. Hawa wanakaa kwa masista hao. Tunaomba mtuimbie wimbo ule kwamba tunajivunia kuwa Katoliki. Sisi sote ni kitu kimoja. Kanisa.